Karibu Tuzo Online.
Naam, moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kubwa ambalo limetuleta hapa ni hii leo klabu ya Simba wakiwa wanaondoka kwenda nchini Uturuki kwa ajili ya kambi yao ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia bila kusahau mashindano yote ambayo klabu ya Simba wataweza kushiriki. Na kama ambavyo unaweza kutazama, kikosi tayari kimeweza kufika. Kubwa ni kwa ajili ya kuweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea Uturuki kwa ajili ya kwenda kufanya kambi maalum ya kujiandaa na msimu mjao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami na tuko hapa kuweza kukupa taarifa zote kuhusiana na klabu ya Simba, tuone wao wamejipanga vipi, lakini pia na mambo mengi kuhusiana na klabu ya Simba. Tunafahamu kwamba msimu ujao wa 2023-24 klabu ya Simba watakuwa na mashindano mbalimbali ambayo watashiriki, ambayo ni Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kombe la shirikisho la Azam, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kama ambavyo unaweza kutazama hapo ni mabegi yakiwa yanatolewa katika gari la klabu ya Simba na wachezaji wao pia wakiwa ndani ya basi wakiwa bado hawajaanza kutoka. Ikumbuke tu kwamba klabu ya Simba wanaenda nchini Uturuki na watakaporejea mechi zao za kwanza kabisa zitakuwa ni Ngao ya Jamii, ambapo wao watacheza na klabu ya Singida, huku watani wao klabu ya Yanga wao wakicheza dhidi ya klabu ya Azam, mechi ambazo zote zitapigwa katika dimba la CCM Mkwakwani katika jiji la Tanga. Endelea kufuatilia na hapa utazame wachezaji hao wa klabu ya Simba wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kushuka katika gari hili la Simba. Na kama ambavyo unaweza kutazama tayari kabisa wakianza benchi la ufundi la klabu ya Simba wakiwa wao wanatoka kwa ajili ya kwenda kwenye maandalizi ya msimu wa 2023 2024. Kama ambavyo unaweza kutazama benchi la ufundi la klabu ya Simba wakiweza kushuka, lakini pia ambao umemtazama ni kocha yule ambaye wa magolikipa akitokea katika klabu ya Azam. Lakini pia kama ambavyo unaweza kutazama kwenye gari Robertinho akiwa anawapa mikono benchi lake la ufundi, lakini pia wakiwa wamevalia vizuri kweli kweli kabisa kwa ajili ya kujiandaa na safari yao ya kwenda huko nchini Uturuki.
Mara hii wakidhamiria
Kwa kutazama hao wako tayari kabisa, lakini wakiwa wanachukua chukua vitu vyao, mabegi yao kwa ajili ya kuweza kuondoka. Na ambaye ameanza kushuka ni Kibu Denis huyo, akiwa tayari kabisa kwa ajili ya kuchukua begi lake na kuondoka, lakini pia wachezaji wengine hao wakiwa wanaendelea kushuka.
Mtazamaji wa TBC1, hawa ni wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanashuka kwenye basi tayari kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi mapya ya msimu 2023-24, maandalizi ambayo wanaamini mara hii hawatatoka patupu kama msimu uliopita kutokana na maandalizi ambayo wanaamini wanaendelea kuyafanyia kazi.
Na kama ambavyo unaweza kuwatazama Moses Phiri akiwa anashuka, wachezaji wengine, lakini pia na mchezaji mpya huyo wa klabu ya Simba naye akiwa ameshuka, beki kitasa kweli kweli ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba. Ukimuona pia Duchu naye akiwa tayari kabisa kuchukua vitu vyao na kuondoka.
Naam, moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kubwa ambalo limetuleta hapa ni hii leo klabu ya Simba wakiwa wanaondoka kwenda nchini Uturuki kwa ajili ya kambi yao ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia bila kusahau mashindano yote ambayo klabu ya Simba wataweza kushiriki. Na kama ambavyo unaweza kutazama, kikosi tayari kimeweza kufika. Kubwa ni kwa ajili ya kuweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea Uturuki kwa ajili ya kwenda kufanya kambi maalum ya kujiandaa na msimu mjao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami na tuko hapa kuweza kukupa taarifa zote kuhusiana na klabu ya Simba, tuone wao wamejipanga vipi, lakini pia na mambo mengi kuhusiana na klabu ya Simba. Tunafahamu kwamba msimu ujao wa 2023-24 klabu ya Simba watakuwa na mashindano mbalimbali ambayo watashiriki, ambayo ni Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kombe la shirikisho la Azam, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kama ambavyo unaweza kutazama hapo ni mabegi yakiwa yanatolewa katika gari la klabu ya Simba, na wachezaji wao pia wakiwa ndani ya basi wakiwa bado hawajaanza kutoka. Ikumbuke tu kwamba klabu ya Simba wanaenda nchini Uturuki, na watakaporejea mechi zao za kwanza kabisa zitakuwa ni Ngao ya Jamii, ambapo wao watacheza na klabu ya Singida, huku watani wao klabu ya Yanga wao wakicheza dhidi ya klabu ya Azam, mechi ambazo zote zitapigwa katika dimba la CCM Mkwakwani katika jiji la Tanga. Endelea kufuatilia na hapa utazame wachezaji hao wa klabu ya Simba wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kushuka katika gari hili la Simba.